Ahlan wa sahlan, mtazamaji wangu, ni furaha iliyoje kuungana na wewe mchana wa leo katika makala yetu ya leo ya NTV Sasa, ikiwa siku ya Jumatano. Kama kawaida, tunaangazia masuala ya afya. Siku ya leo tutakuwa tunaangazia maradhi na tuweze kufahamu zaidi kuhusiana na kifua kikuu almaarufu TB. Sasa kifua kikuu ni miongoni mwa maradhi 10 nchini ambayo yanachangia vifo vya Wakenya wengi zaidi. Ugonjwa huu unapatikana kwa watoto, wazee, vijana, uwe mama uwe mwanaume. Hivyo inamaanisha kila mtu yupo katika hatari ya kupata ugonjwa huu wa TB. Manake pia ugonjwa huu unaweza kuambukizwa kutoka mtu mmoja hadi mtu mwingine, na hilo linafanya ugonjwa huo kuweza kusambana, kukua kwa kiasi kikubwa sana hapa nchini. Pamoja nami studioni ili kuweza kukamilisha mjadala huu ni naye Charles Makwila. Huyu ni mtaalamu wa maradhi ya kifua kikuu, kipenda TB, lakini muhimu zaidi tunaye Bernard Otieno. Sasa Bernard Otieno aliwahi kupata ugonjwa wa kifua kikuu, atakuwa anatupa simulizi yake na jinsi safari hiyo ilikuwa, lakini nikugusie tu kwamba sasa amepona, lakini ilikuwa ni kibarua kigumu, manake Bernard alilazimika kukunywa dawa tembe 6 kila siku kwa muda wa miezi 18. Ndo kibarua, ndo masuala ambayo wanaopatikana na ugonjwa wa TB wanaweza kupitia, si jambo rahisi, na hilo limefanya tuweze kuliangazia ili tuweze kujua ukiwa pale nyumbani, mtazamaji wangu, utaweza kujikinga vipi kutokana na hatari ya maradhi ya kifua kikuu. Lakini kwanza tuweze kuangalia baadhi ya taarifa ambazo tunazipa kipaumbele katika siku ya leo. Ni kwamba tunatazamia kwamba kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga ataweza kufika pale katika kampuni ya Spectra iliyo katika jiji la Nairobi. Ziara yake kiongozi huyu wa Azimio ni kutaka kujua anaendelea vipi, kuangalia hasara ambayo kampuni hiyo ilikadiria katika maandamano ya Azimio ya siku ya Jumatatu. Vile vile kuna taarifa ya tanzia ambayo NTV inaendelea kufuatia. Hii ni kufuatia kifo cha mbunge wa Banisa, anafahamika kama marehemu Kulo Maalim Hassan. Ameweza kupoteza maisha yake asubuhi ya leo akiwa katika hospitali ya Aga Khan, kaunti ya Nairobi, alipokuwa akiendelea kupata matibabu. Mbunge huyu ambaye sasa ni marehemu alikuwa awali amepata ajali. Vile vile taarifa nyingine kuu tunayofuatilia ni kwamba tume ya haki za kibinadamu nchini hapa nchini zitakuwa zinazungumza na wanahabari, watakuwa wakitoa mwongozo wao, mtizamo wao kuhusiana na maandamano yanayokuwa yakiendelea hapa nchini, yanayokuwa yakiendeshwa na Azimio la Umoja. Kumbuka ni watu wengi tu wameweza kujitokeza na kuweza kupeana masuala yao, maoni na maswali kuhusiana na hilo. Mwenzangu Ngina Kirori atakuwa anafuatilia hivyo. Katika kaunti jirani hapa tunaye Mwasame, naye atakuwa anatuangalilia taarifa hii katika hospitali moja ambapo wanafunzi wa shule ya upili ya Mukumu 8 wameweza kufikishwa pale wakiwa na maradhi hatari ya tumbo. Tutajua watoto hao ama wanafunzi hao ni zaidi ya 100. Mtazamaji wangu, watakuwa wanaendelea vipi? Mwenzangu vile vile Margaret akiwa katika kaunti ya Nyeri leo ana shughuli ya kuangazia naibu wa rais Bwana Gachagua Rigathi anatizamiwa kufika katika eneo bunge la Mathira, na wanasema atakuwa anatembelea shule moja huko. Miongoni mwa mazuri atakayopeleka hapa ni pamoja na basi la shule hilo. Hizo ni baadhi ya taarifa kuu ambazo tunaangazia siku ya leo. Mtazamaji wangu, sasa tuendelee na mada yetu ya siku ya leo ikiwa ni maswala ama maradhi ya kifua kikuu, na kama nilivyokuwa nimekuarifu hapo awali ni kwamba wiki jana taifa letu la Kenya tuliungana na mataifa mengine nchini katika maadhimisho ya siku ya kifua kikuu, siku ya maradhi ya kifua kikuu duniani, kunradhi. Sasa ugonjwa huu ni muhimu sana hapa kwa taifa, kwani ni ugonjwa nambari 6 kwa kuchangia vifo vingi zaidi. Sasa kabla ya mimi kuendelea na mada hii pamoja na wageni wangu, tuweze kusikiliza ama tupate taarifa hii ambayo nilikuwa nimeandaa, tuweze kujua kama taifa tupo wapi, tumepiga hatua gani katika kupambana na maradhi ya kifua kikuu.
Ugonjwa wa kifua kikuu ni miongoni mwa magonjwa ambayo yanasababisha vifo vingi duniani licha ya kuwa una matibabu. Yamkini 6% ya vifo nchini hutokana na kifua kikuu.
TB remains a leading cause of death worldwide and is the fourth leading cause of death among infectious diseases in Kenya.
Receive treatment.
Ugonjwa wa kifua kikuu huenezwa na bakteria inayofahamika kama Mycobacterium tuberculosis na huvamia zaidi mapafu. Dalili za maradhi ya kifua kikuu ni pamoja na kikohozi chenye makamasi au damu, maumivu kwa kifua, kupoteza hamu ya chakula, kudhoofika na kupoteza uzito wa mwili, joto jingi mwilini, uchovu, jasho na kutetemeka.
Unfortunately, access to diagnosis and treatment is often limited, leaving many people without the care they need.
Matibabu ya maradhi ya kifua kikuu yapo na mgonjwa hutakiwa kutumia dawa za antibiotiki kwa muda usiopungua miezi 6. Taasisi ya utafiti wa matibabu KEMRI inasema imepata chanjo mpya inayofanyiwa majaribio Siaya na Nairobi kwa watoto na watu wazima.
Tunafanya mipangilio na hivi karibuni, miezi michache tu, tutawaeleza vile namna kulipa NHIF tutakuwa tumepunguza kutoka shilingi 500 hadi shilingi 300.
Kulingana na takwimu katika Wizara ya Afya hapa Kenya, idadi ya watu walioambukizwa ilipanda kutoka 77,854 mwaka wa 2021 hadi 90,841 mwaka wa 2022. Inasemekana ongezeko hilo lilitokana hasa na kipindi cha janga la korona ambapo serikali ilielekeza juhudi nyingi za kiafya kupambana na korona na kulegeza mapambano na maradhi mengine.
Also by offering free diagnosis, like today, and treatment to all TB clients, providing social protection to all drug-resistant TB patients by enrolling them for NHIF and providing them with monthly stipends.
Changamoto kuu katika maradhi ya kifua kikuu ni pamoja na unyanyapaa, kwani wengi huhusisha TB na ukimwi. Kipindi kirefu cha matibabu pia ni changamoto katika jitihada za kupambana na maradhi ya kifua kikuu, kwani wagonjwa wengi huchoshwa na dawa za kila siku kwa miezi mingi. Lois Wangoi, NTV, katika kaunti ya Uasin Gishu. Ndio picha ya maradhi ya kifua kikuu nchini, lakini mtazamaji wangu kwa mapana na marefu, sasa niwaalike wageni wangu. Tuanze na wewe Bwana Charles Amakwila ambaye nilikufahamisha ni mtaalamu wa maradhi ya kifua kikuu. Katika takwimu ambazo tuliweza kupata kutoka Wizara ya Afya wiki jana ni kwamba ugonjwa wa kifua kikuu ama tuseme ugonjwa wa TB unachangia 6% ya vifo vyote nchini. Je, ina maana ugonjwa huu unaendelea kuenea sana na bado hatujapata fahamu kamili?
Asante sana Lois kwa mwaliko huu ili tuweze kuelimishana kuhusu ugonjwa wa TB.
Naam.
Kusema kweli ugonjwa wa TB ni ugonjwa ambayo imeweza kuwa nasi kwa muda mrefu.
Naam.
Lakini ni vizuri kusema kwamba serikali imeweka mikakati ya kutosha ili watu wote ambayo wako na TB waweze kujulikana na waweze kutibiwa.
Naam. Naam.
Tuko na dawa na dawa hayauzwi, na pia kuweza kuchunguza ugonjwa huu kwa mahospitali yetu ya serikali zote ni kuchunguza ni haigharimu fedha.
Naam. Naam.
So ni ile tu Lois, tuna watu tu waweze kukuja ili waweze kuchunguzwa na wanapopatikana na hii ugonjwa wa TB waweze kuwekwa kwa dawa.
Naam. Lakini ni ugonjwa ambao umekuwa kwa muda na utaangalia maradhi mengine, kwa mfano maradhi ya HIV tunaona yanaendelea kupungua, lakini huwa TB sasa unaonekana takwimu zinaongezeka kila uchao.
Kweli Lois, tulikuwa na uthabiti ambayo tulifanya hii mwaka wa 2016.
Naam.
Katika uthabiti huo ulionyesha kwamba asilimia 40 ya watu ambao wako na ugonjwa wa TB hawakuji katika hospitali.
Naam. Aha.
So hiyo ndio mahali shida kubwa iko. So tumekuwa Lois tukiweka mikakati ya kuweza kupata watu wote, kuhakikisha watu wote wanakuja katika mahospitali yetu ya serikali ili waweze kupimwa na waweze kuwekwa dawa.
Kuhakikisha. Aha.
So Lois, so saa zingine tunaweza fikiri kwamba magonjwa haya, ugonjwa huu inaenda juu, hasa ni kwamba kwa vile kuna wale watu ambao wamekuwa au wamekuja kupata matibabu.
Naam.
Na pili Lois, ugonjwa huu wa kifua kikuu ni ugonjwa ambaye inaambukizanwa, ni ugonjwa ambaye inapitia hewa.
Naam.
Na inajulikana kwamba mtu mmoja anapopata TB ni rahisi sana,
Walio katika mazingira yake pia.
yes, ni rahisi sana aweze kuambukiza watu wengine 10.
Aha. Kabla ya kufika hapo, tuongee na wewe Bernard Otieno. Umetueleza kwamba ulipata ugonjwa wa kifua kikuu na baada ya ukakunywa dawa miezi 18. Lakini kabla ya hapo, tukurejeshe nyuma katika historia, ni dalili zipi uliweza kupata kabla ya kuweza kuthibitisha una maradhi ya TB? Ilikuwaje?
Dalili yenye nilipata ilikuwa dalili ya kuchoka.
Naam.
Unasikia joto, jasho inatoka kwa mwili na unakohoa zaidi.
Naam.
Sasa ndio nilitoka nikaenda kwa chemist nikapewa madawa, nikajaribu kumeza meza, lakini hizo dawa hazikunisaidia.
Aha.
Sasa mimi ndio nikatoka siku moja nikaenda mpaka niko hospitali ya serikali.
Kabla ya kufika hospitalini, hivi ulivyokuwa unajaribu kufika pale madukani na kuchukua dawa, ilikuwa kama muda wa mwezi mmoja, miezi miwili? Ulitibu miezi ngapi kabla ya kufika kwa wataalamu hospitalini?
Hii ugonjwa ilianza kunikaba mwezi wa 7.
Naam.
Sasa nilikuwa naenda na meza dawa, wanipea karibu kama wiki 2, sioni dalili yoyote.
Aha. Aha.
Sasa kufika mwezi wa 9 ndio nikaenda hospitali kama miezi 2 hivi.
Kama miezi miwili hivi. Aha. Turejee kwako Bwana Charles. Ukiangalia baadhi ya dalili ambazo Bernard hapa alipata, unaweza kufikiri ni homa ya kawaida, maanake kuna uchovu, kukohoa, pengine kuwa na joto jingi mwilini. Sasa mtu atofautishe vipi? Kama ndaanza kukohoa hapa baada ya wiki moja, inafaa uende uangaliwe TB ama kwanza, maanake sisi Wakenya kitu cha kwanza ni kufika pale, kwanza ujaribu dawa, unaweka kitunguu saumu, limau, vitu kama hivyo. Ikishindikana unafanya kama Otieno, unaenda pale kutafuta dawa za kujitibu nyumbani. Sasa tutofautishe vipi? Hii ni TB wala si homa ya kawaida.
Asante Lois, kweli hiyo ni changamoto ambayo madaktari wanapitia kwa kuweza kusema kweli mtu ako na TB kwa vile dalili haya yanafanana sana na ya magonjwa mengine, magonjwa kama ya pneumonia, hata saa zingine magonjwa kama ya asthma.
Naam. Naam.
Ndio Lois, serikali imeweka mikakati kwamba mtu anapokuja hospitali na akikuwa na kohozi hata ya siku moja tuweze kupima yeye bila kukawia hata kidogo, ili tuweze kujua, yes, ili kifua kikuu, ili Lois tuweze kujua kama mtu ana kifua kikuu tuweze kuweza kupata mapema, kwa vile dalili haya kweli yanaweza kuwa pia ni dalili ya magonjwa mengine.
Aha. Aha. Hata akifika kwa homa ya kawaida mnapima kifua kikuu. Naam. Naam. Aha. Nikirejea kwako Bernard, miezi miwili imepita bado unaendelea kupata dawa pale dukani na kutumia nyumbani.
Yes.
Sasa umeingia mwezi wa tatu. Hizi dalili zilianza kudorora ama hali yako iliendelea kuwa mbaya zaidi ya afya?
Hali yangu iliendelea tu vile ilikuwa, ubaya wa afya, sina afya mzuri, nasikia sasa kama nguvu yangu inapunguka, inapunguka nguvu mwilini.
Kupunguka kwa nguvu mwilini. Aha.
Hata nikaenda kwa hospitali nikapima kilo, mimi nilikuwa na 75 kg, nikarudi nikapata kama niko na 45.
Aha. Aha.
Sasa hapo nililose kitu kubwa. Sasa vile nilienda hospitali wakachukua kohozi wakanituma nyumbani. Sasa vile nilienda nyumbani wakanipigia kesho asubuhi, Rudi hospitali.
Naam. Aha.
Sasa vile niturudi ndio wakanielezea vile hali yangu iko.
Iko.
Sasa wakanituma tena, wakanituma nyumbani, wakasema kwa naangalia dawa, kesho madaktari watakuja nyumbani.
Watakuja kutibu. Aha, turejee kwako Bwana Charles. Tumesikia hapa Bernard anasema mwezi wa 3 sasa zile dalili zikaanza kuwa sugu kidogo. Na je, hili linachangia ugonjwa huu kuwa sugu baadaye? Maanake unapopata ugonjwa leo unachukua miezi 4 kabla ya kufika hospitalini, si hizi dalili zinakithiri mwilini?
Kweli Lois, hiyo ni changamoto watu wanapokaa katika mashinani bila kukuja kwa mapema ili tuweze kuwachunguza.
Naam.
Vile umesikia Bernard akisema kweli Lois, ni kwamba mtu anaweza kufikiri hii ni dalili ya homa ya kawaida, na aweze kuchukua muda akiweza kununua madawa.
Naam.
So hapo wakati pia utakuwa unaenda mpaka siku ile labda mtu anaona kwamba dawa haya hajawahi kumsaidia,
Naam. Imezidi. Kama Bernard sasa aliona, alipima kilo, akaona amepoteza 30, akafunga safari sasa.
kilo yake imeweza kwenda chini, ndio kaza akaona labda imekuwa hatari kwake, ndio akaweza kwenda hospitali.
Naam.
So nafikiri Lois, tungeweza kuambia wananchi kwamba wanapopata tu dalili ya kukohoa, kupata joto mwilini, kupoteza uzito, ni tafadhali waweze kwenda hospitali katika kwa kutochukua muda mrefu ili waweze kushughulikiwa mapema.
Naam. Naam. Naam.
Unaposhughulikiwa pia mapema ni kusema kwamba matibabu ama dawa yataweza kukutibu na unaweza kurejea hali yako ya kawaida.
Naam. Aha. Bernard, sasa umefika hospitalini, umeweza kufanyiwa uchunguzi pale na daktari, umeambiwa nenda nyumbani tutakuarifu. Siku ambayo ulifika hospitalini na ukaelezwa kwamba una maradhi ya TB, una maradhi ya kifua kikuu. Je, unaikumbuka hiyo siku na ni yapi ambayo ulianza kuyafikiria?
Unajua hapo nyuma hapo nilikuwa nimeenda referral hospital, pia wakapata niko na TB.
Naam.
Nikameza dawa, wakanipea madawa, nikameza kweli miezi 6 hiyo TB.
Naam. Hapo ulipoelezwa na daktari una ugonjwa wa TB, una ugonjwa wa kifua kikuu, ulistuka, ulishangaa, uliogopa?
Sikuogopa juu ni kitu yenye nilikuwa nimepitia.
Aha.
Ni kitu yenye nilikuwa nimepitia mbeleni.
Naam.
Sasa hii kurudi ilikuwa imerudi mara ya pili.
Hii ilikuwa kurudi mara ya pili.
Yes.
Aha.
Sasa sikuogopa, nilisema kama ni dawa nitameza tu. Vile wataniambia, maelezo yenye wataniambia nifuate, nitafuata.
Ndio ukaanza safari tena.
Ndio kaanza hiyo tena safari.
Aha. Charles, inakuwaje mtu anapata TB, unatibiwa, unapona tena unapata tena? Na pengine hiyo ndio maana kuna ambao wanasema ingawa hilo limeweza kuthibitishwa na maafisa wa afya si kweli, kuna wanahoji TB haiponi kikamilifu. Utakunywa madawa ipoe kidogo alafu irudi.
Lois, nikataka kuhakikishia kila mtu kwamba TB ni ugonjwa ambayo inatibika kabisa, na mtu anaweza kutibika kabisa na kuweza kurudia hali yake ya kawaida.
Naam.
Lois, shida tu tokea saa zingine labda wagonjwa wasipoweza kufuatilia dawa vizuri.
Naam.
Kama mgonjwa ameambia aweze kutumia tembe 4 kwa siku kwa mfano, aweze kutumia hiyo tembe 4 kwa ule muda ambao amepewa.
Naam.
Na sana sana wagonjwa wasipoweza kufuatilia kuweza kumeza dawa vizuri, ni rahisi sana ile chembe chembe ile bakteria katika mwili uweze kusoea hiyo dawa katika kiwango ya chini na iweze kubadilisha tabia yake na iweze kuwa ile tunaita resistant TB.
Ugonjwa huu kurejelea. Aha. Naam. Aha. Sasa kwako Bernard, unaona ni kipi ambacho Charles amezungumzia hapa kilisababisha pengine ugonjwa huu wa TB kurejelea katika mwili wako? Mara ya kwanza ulikuwa umekamilisha dawa kikamilifu.
Nilikuwa nimekamilisha dawa kikamilifu. Sasa nilikuwa nasikianga tena badala tu ya dawa, nasikia saa zingine narudi nyumbani napata mwili wangu umechoka tu, sijui nini. Na wale kwa daktari waliniambia nimemaliza. Sasa nilishindwa nifanyaje. Sasa vile hii ugonjwa ikakuja, ikaanza kuniumanga kichwa, naenda kununua madawa za hospitali.
Naam. Aha.
Mimi sikuwa na dalili yote ati hiyo ugonjwa inaweza rudi.
Aha.
Sasa vile nilienda huko hospitali ndio tena wakanipima wakanipata niko nayo.
Ndio ukashangaa. Sasa nikuulize Bernard, ilikuwa ni muda gani umepona hii TB ya kwanza?
Nikashangaa.
Ulikaa kama mwaka mmoja ama miezi 6 ndio tena ukapata TB tena?
Ilikuwa kama miaka 3.
Miaka 3. Aha.
Ndio tena TB ikanirudia.
Aha. Pengine Bwana Charles ambaye amekuwa na maradhi ya kifua kikuu ana hatari kubwa ya kuweza kupata ugonjwa huo tena kuliko ambaye hana. Maanake yeye anasema baada ya miaka 3 ugonjwa ukarudi.
Si hipo Lois, mtu anapotibiwa na TB na anapopona ana uwezekano tu wa kawaida kupata huo ugonjwa kama kila mtu wowote.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Lakini Lois, unajua ugonjwa wa TB ni ugonjwa ambayo inaambukizanwa.
Naam.
So ni vizuri pia mtu anapopata TB, sisi kama madaktari huwa tunawatembelea ili tuone kama kuna mtu mwingine katika hiyo familia ama labda kuna mtu mwingine katika jamii ambaye pia ako na ugonjwa.
Mhm. Aha. Ana ule. Mhm.
So tusipoweza pia kuwatibu wale labda watu wako katika jamii hiyo, ni rahisi sana ugonjwa huo pia uendelee kuambukizana
Naam. Katika hiyo jamii.
katika ule jamii.
Aha.
Yes.
Aha. Turejee kwako Bernard kabla ya kwenda mapumzikoni kidogo. Ukaanza dawa. Safari ilikuwaje? Ni rahisi?
Safari nayo sio rahisi, lakini vile nilikuwa na majukumu walikuwa wananiletea dawa asubuhi.
Naam. Mhm.
Sasa huyo daktari anakaa hapo mpaka nimeze dawa ndio atoke aende shughuli zake.
Aha. Kila siku madaktari wanafika pale umeze dawa.
Kila siku pandama alikuwa anakuja.
Aha. Aha. Charles, hiyo ndio mbinu ya kuhakikisha wanaougua kifua kikuu na kunywa dawa. Hamwapi dawa mkaambia nenda nyumbani mara 2 kwa siku ama mara 3 kwa siku. Mnafika hapo kila asubuhi.
Asante sana Lois kwa swali hilo.
Aha.
Tunapotibu TB ya kawaida ambaye anasikia dawa ya kawaida, wagonjwa wetu wanakuja kwa hospitali kuchukua dawa yao kila wiki, tukiweza kuwachunguza, tukiweza kuwapima kilo, tuone kama wanaendelea vizuri.
Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Lakini Lois, wagonjwa wanapopata hii ugonjwa ambayo inaitwa TB sugu, unajua hiyo ni ugonjwa ambayo hatutaki kabisa iambukizanwe.
Mhm. Aha. Mhm.
So sana sana tukishafika hapo Lois, huwa tunatafuta daktari wetu ama nurse ama clinical officer ambaye atakuwa anaenda kwa huyu mgonjwa kila siku na kuhakikisha kwamba amemeza hiyo dawa kabla huyo daktari ajerudi kwa hospitali.
Mhm. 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 Kwa huyo mgonjwa kila siku. Mhm. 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 Mhm.
Yes.
Aha. Na Bernard, ulikuwa ukiletewa dawa kila siku na daktari anafika hapo kila siku, maanake ulikuwa na hiyo TB sugu. Hilo lilikuwa linakupa moyo, unaona pengine kuna usaidizi upande wa madaktari, nyumbani pengine kuna usaidizi.
Hapa ilikuwa nimepea usaidizi kubwa sana.
Mhm.
Juu kama ingeniachia saa zingine umesahau, umefanya shughuli zako, umesahau hiyo dawa hapo, lakini huyo alikuwa anahakikisha kila asubuhi by saa 1 amefika, ndio sasa atoke aende shughuli zake.
Mhm. Aha. Aha. Bila shaka asante sana Bernard Otieno. Mtazamaji wangu, tunaenda katika mapumziko madogo tu, pata kopo la maji, tunarejea na mengi zaidi kuhusiana na maradhi ya kifua kikuu.
Almost 250,000 people die on the road in Africa each year. Follow these safe steps and help save lives. Make sure you stick to speed limits. Slow down at high-risk areas like junctions and watch out for pedestrians. To avoid collisions, keep a safe distance. So when you're on the roads, follow these safe steps and help save lives. We all have a role to play in road safety. Together, let's make Africa's road safer.
Oh, you're here.
Friends becoming family. Home-cooked meal, ice-cold Coke. That's the recipe for magic. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime and shopping vouchers.
Open your eyes, Diego. What more can you expect from a girl like her if her mother is a drug trafficker?
Why don't you just let Diego...
You stay out of this!
You just won the lottery for having seen me.
Why do you say that?
Because I'm going to pay for your silence. How much is it?
How dare you do such a thing?
How much? Think about all the things you're going to be able to get. Clothes, perfumes, luxuries that you can't give yourself.
Now tell me, when did you touch the drug packages to get your fingerprints on them?
Because you never did it in front of me?
I didn't.
Head over heels.
To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap.
Dettol soap with Germ Defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's Germ Defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol.
Over the years, several men have been considered the epitome of the England footballer. Clean-cut, sporting, fair, and, of course, an excellent player.
Suntop, a fun new world of flavor, fruity freshness in every sip.
This is the greatest show. The London Marathon, 23rd April, live on NTV.
Oh, you're here. I'm going to coat it. You're going to take your oxtail and then you're going to brown it.
Karibu tena mtazamaji wangu kwa makala yetu ya NTV Sasa. Kumbuka tunakujia kwa njia moja kwa moja kutoka studio zetu za mjini Eldoret. Tuendelee na mada yetu ya siku ya leo kuhusu kufahamu maradhi ya kifua kikuu ukipenda TB. Kabla ya kwenda mapumzikoni, Bwana Charles, uliweza kutaja kwamba ugonjwa huu wa TB kuna ule utakuwa wa kawaida na ule utakuwa ugonjwa sugu. Pengine nina swali, huu ugonjwa wa TB ambao utakuwa sugu, unakuwa sugu kwa mgonjwa katika mwili wake na vile vile katika mfuko wake?
Asante sana Lois. Mgonjwa anapopata huu ugonjwa wa TB zuku, kweli inakuja na gharama mingi sana kwa mgonjwa, hata kwa sisi madaktari.
Naam. Naam.
Ya kwanza Lois, ni itabidi mgonjwa aweze kutumia dawa kwa muda mrefu sana, hiyo karibu miezi 18.
Naam. Huo mwaka moja unusu.
Dawa mwaka moja unusu, anameza dembe kila siku bila Lois, dawa haya pia yana makali yake ambayo pia saa zingine anaweza kudhuru mgonjwa.
Na anameza tembe kila siku. Naam.
Ya pili Lois ni kwamba mgonjwa anapokuwa na hiyo ugonjwa suku, mgonjwa pia hawezi kutembea ili asiweze kuambukiza na huo ugonjwa.
Naam.
So unaona pale mgonjwa hawezi pia kujitegemea, hawezi kujikimu, hawezi kuweza kulisha familia yake kama kawaida.
Naam.
Ambayo pia hapo Lois inakuja na gharama.
Naam.
So inabidi pia serikali wakuja waweze kumsaidia huyu mgonjwa. So kwa sasa serikali wanasaidia kwa kugharamia 6,000 kila mwezi.
Wanapewa hela ya kujikimu.
Wanapewa hela ya kujikimu ili hawa pia waweze kupata fedha ya kuweza kulisha familia yao.
Aha. Naam.
Ya tatu pia Lois ni kwamba vile ulisikia ni kwamba madaktari yetu watakuwa wanatoka hospitali wakienda kwa nyumba ya mgonjwa.
Naam.
Sasa unaona pia madaktari watakuwa wameweka saa mingi ambayo labda wangetumia hospitali kutibu wagonjwa wengine.
Kweli? Naam.
So unaona Lois kwamba hii ugonjwa wa TB sugu ni inakuja kwa gharama mingi. Na ingewezekana kweli tungeweza kufuatilia masharti yote ambayo yanatakikana ili Tusifike pale kwa vile inakuja na gharama mingi sana.
Bernard, wewe ugonjwa wako wa TB ilikuwa huo TB sugu, ndio maana daktari alikuwa anafika pale nyumbani kila siku anakupa dawa.
Yes.
Umeanza matibabu.
Yes.
Aha, ilikuwaje miezi ya kwanza pengine ulianza kuhusu nguvu inarudi, ama hizi dawa pia zinachukua muda na zinafanya kazi polepole, bado inakuwa ni kibarua kwa mgonjwa?
Hapo vile walianza kuniletea madawa, nguvu yangu yenyewe ilikuwa imeisha.
Naam.
Na wakaanza kuniletea dawa, lakini hao wenyewe waliona dalili yangu yenye nilikuwa. Sasa walikuwa wananisaidia pesa kidogo ya kukula. Sasa hapo sikupitia uzito sana juu kila kitu ya kukula, pesa yenye unaweza koroga hata uji iko ilikuwa karibu.
Naam.
Sasa ilikuwa inatoka kwa madaktari. Sasa hapo ndio vile walikuwa wananisaidia mpaka ndio hii tukafika mwisho.
Ukafika mwisho. Tuseme ukameza dawa miezi 6, ukielekea miezi 8, miezi 10, mwaka umeisha bado unameza dawa, huku unachoka, huku unaona hii safari jamani.
Mwaka umeisha bado na meza dawa. Sasa hata kama umechoka, lakini daktari mwenyewe anakuja kila asubuhi. Anakuja na hiyo dawa kwa mkono, anakupea, unameza. Sasa wewe kwenda kufanya shughuli zako, yeye ameshamalizana na wewe, ameenda.
Charles, nimemuuliza hilo swali Bernard, manake katika mitandao ya kijamii kuna msanii mmoja hapa anafahamika kama MC Full Stop na amekuwa na maradhi ya kifua kikuu. Katika mtandao wake wa kijamii leo alikuwa anazungumza kana kwamba amekosa tumaini. Imekuwa mwaka mzima anatibiwa na haoni dalili yoyote pale. Je, hilo huo muda mrefu wa kumeza dawa kila siku, pengine ugonjwa wako upone kwa haraka ama ukose kupona kwa haraka, unafanya wagonjwa wa kifua kikuu wakose imani na matibabu?
Lois, kusema kweli hiyo miaka 1.5 si rahisi na wagonjwa ni tofauti.
Naam.
Kuna wale wagonjwa ambayo wata improve haraka na kuna wale wagonjwa ambayo wata improve pole pole.
Naam.
Ila tu Lois, tungetaka kuambia wagonjwa wote kwamba TB ni ugonjwa ambayo inatibika na ni ugonjwa ambayo mtu anapona. Hata ukiweza kupata hii ugonjwa wa TB sugu pia ni ugonjwa ambayo inatibika na ni ugonjwa ambaye mtu anaweza kupona kabisa. Nafikiri TB champion wetu Bernard ni mfano nzuri kwa kila mtu kwamba TB ni ugonjwa ambayo tunaweza kuponyesha bila.
Naam. Na pengine hata kabla ya kusonga kwa masuala ya chanjo ambayo imepatikana pale KEMRI, nirejee kwako Bernard. Wewe umepata TB ya kwanza ukakunywa dawa ile ya kwanza ulikunywa miezi mingapi?
Miezi 6 nikapona.
Miezi 6 ukapona. Ukakaa miaka 3 ukapata tena ukakunywa dawa miezi 18.
Miezi 18.
Sasa nataka uongee na mtazamaji wangu ambaye ana mgonjwa wa TB, ambayo yeye mwenyewe ana TB kama huyo msanii ambaye nimemtaja, na anahisi kana kwamba hii safari hatatoboa. Unaweza kuwaeleza nini?
Mimi kitu yenye naweza mwambia, akuwe tu na roho. Hakuna kitu yenye inaweza kosekana kupatikana. Yeye mwenyewe ameze tu dawa yake vizuri, kila asubuhi make sure amemeza hiyo dawa. Hiyo dawa itamsaidia. Awache kukuwa na roho ingine ati mara hatapona, hatapona. Mimi kwa upande yangu vile nilikuwa na vile hali saa hii niko, mimi najua hakuna chenye iwezekani.
Naam.
Kila kitu inawezekana.
Naam.
Sasa ya kwetu na roho na ameze hiyo dawa yake na afuate maagizo ya mwenye daktari amempea, atafaulu kwa maisha yake.
Bila shaka, na tunamtakia kile laheri huyu MC Full Stop. Pengine baadaye mnaweza kutafuta namba zake mkazungumza naye ili mumtie moyo kidogo. Aha, tukirejea kwako Bwana Charles, ni kwamba safari hii si rahisi, na tunaona wengine kama huyo ambaye nimemtaja kana kwamba wanakata tamaa. Umuhimu wa jamii, familia, marafiki, majirani kuweza kuwachunga, kuwatunza na kuonyesha upendo walio na maradhi ya TB una mchango upi katika kuhakikisha huu mgonjwa basi anastahimili mwendo?
Asante sana Lois, hilo ni swali nzuri kabisa. Magonjwa yote ambayo yanachukua muda sana kutibu kweli inahitaji kwamba jamii waweze kuwa na kushughulika sana.
Naam.
Katika ugonjwa wetu ya TB, tunapoanzisha mtu madawa huwa tunataka mtu mmoja wa jamii ili aweze kusimamia Kusimamia huyo mgonjwa.
Naam. Naam.
Huyo mtu ni ule, ikuwe ule mtu ambaye mgonjwa mwenyewe anachagua ili waweze kutembea pamoja, na si huyo peke yake, pia wanatembea na madaktari wetu, kwa vile hawa wagonjwa wanakuja hospitali ama tunatembelea nyumbani, tukiweza kuwatia moyo na pia tunakuwa na counselors wetu ambaye tunafanya kazi pamoja, haikuangi mtu mmoja, ili tuweze kuwatia moyo na kuweza kutembea nao.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Naam. Mhm. Naam. Naam.
Yes.
Aha. Na changamoto nyingine kando na hiyo ni kwamba walio na ugonjwa wa kifua kikuu mara nyingi hupata unyanyapaa kutoka kwa jamii zinazowazingira. Maanake wengi husema ukiwa mtu ana ugonjwa wa kifua kikuu basi vile vile ana maradhi ya HIV. Mhm.
Asante sana Lois. Kweli nafikiri katika hali hiyo na katika mambo ya afya tumetoka mbali kama nchi.
Naam. Mhm.
Nakumbuka miaka zile za zamani, miaka za 90 hivi, mtu ulipokuwa anapata ugonjwa wa TB wanasema labda uko na ule ugonjwa wa HIV, lakini si hivyo hata kidogo Lois.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Siku hizi wale watu ambayo labda wako na TB na HIV ni wachache mno, ni wachache mno, labda watu wawili kwa watu 10.
Ni wachache mno. Mhm. Naam.
Sasa unaona bado tuko na watu 8 ambayo labda na HIV.
Aha. Naam.
Yes.
Naam.
So tungetaka kuhakikisha watu kwamba mtu anapopata TB asiweze kulinganisha kwamba yeye ako na HIV.
Mhm. Mhm. Mhm.
Aha.
Naam.
Na pia mtu anapokuwa na HIV na aweze kupata TB, sisi tuko na dawa nzuri ambayo tunaweza manage huyo mtu anaweze kurudia maisha yake ya kawaida kabisa, ya kawaida kabisa.
Naam. Mhm. Kurejelea maisha yake ya kawaida. Aha. Bernard, sijui wewe ulipatana na unyanyapaa, stigma ama discrimination mahali popote, pengine kazini, wapi? Safari yako ya TB imekuwa na unyanyapaa, discrimination?
Hapo naye siwezi jua juu nilikuwa nakutana na watu wengi. Sasa mahali yenye itakuwa niliipata naye siwezi jua.
Mhm. Mhm. Lakini jamii yako walikutunza vizuri?
Jamii yangu vile walisema sasa inatakikana nikuwe na room yangu yenyewe, waliniwachia bedroom.
Naam.
Sasa nilikuwa nalala huko au naona shughuli yao yote walikuwa wanafanyia huko sitting room.
Aha. Aha.
Lakini huko bedroom ilikuwa na dirisha.
Naam.
Nilikuwa nafungua hivi, pepo inaingia kwa nyumba.
Mhm. Mhm. Na bila shaka ni ugonjwa ambao unakuja na gharama, Bwana Charles. Kwa mfano ikiwa Bernard hapa alikuwa anaishi chumba kimoja na familia yake, sasa baada ya kupata TB ililazimika aongeze pengine chumba kingine.
Kweli kweli kabisa Lois, hiyo ni jambo nzuri.
Mhm. Naam.
So unaona tunasema hii ugonjwa wa TB saa zingine inakuja na gharama mingi, tunasemanga catastrophic costs.
Naam.
Inabidi familia waende maili ingine zaidi, kama vile sasa Bernard labda ilibidi aweze jamii hiyo iweze kupata room nyingine.
Naam. Mhm. Naam.
Sana sana Lois, hata saa zingine inabidi labda watu wengine waweze kutoka mjini waweze kuchukua dawa mashambani, ambayo labda wanaweza kupata makazi mazuri.
Mhm. Naam. Nafasi. Mhm.
So ni ugonjwa ambayo kweli kweli inabidi tupambane nayo vizuri na yes, inabadilisha mtindo mzuri wa maisha.
Mhm. Mhm. Badilishe miundo misingi ya maisha yake. Aha. Aha. Sasa wiki jana tulipokuwa tukiadhimisha siku ya kifua kikuu duniani, waziri alikuwa akizungumza hapa, waziri wa afya Bi Nakhumicha akasema kaunti za Nairobi, Mombasa na Kisumu ndizo zilizo katika hatari zaidi ama ndizo zilizo na idadi ya watu wengi walio na maradhi ya kifua kikuu. Ni kipi kinachangia hilo? Mbona kaunti hizi tatu?
Asante sana Lois. Asa sana sana vile tulisema TB ni ugonjwa ambayo inatoka kwa mtu kwenda mtu.
Naam. Mhm.
So ni kusema pia wingi ya watu, wingi ya watu.
Naam.
Nairobi uko na wingi ya watu sana.
Kuna idadi nyingi ya watu. Aha.
Kuna mahitaji, kuna watu wengi.
Mhm, mhm.
Sana sana mahali pa kuishi pia Lois anaweza kuchangia, kwa vile ukikuwa mahali ambayo hewa inapita kwa urahisi, so labda hiyo inaweza kuchangia mtu asiweze kupata huo ugonjwa.
Mhm. Aha. Mhm.
Lakini mahali watu wako wengi, labda mazingira pia yanaweza kuchangia kwa mambo ya hewa kutoweza kutembea vizuri, na mambo mingi Lois.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Sana sana pia Mtu usipokuwa na lishe bora, usipokuwa na lishe bora pia inaweza pia kuchangia.
Inachangia.
Inaweza pia kuchangia.
Sasa tuangalie masuala ya kujikinga. Ulisema hapo awali watu waweze kupimwa mara kwa mara kila baada ya miezi 3. Ukiwa na homa tu nenda angaliwe kama una TB. Sasa tuangalie kinga, maanake kinga Waswahili wanasema inashinda tiba. Kwa huyu mgonjwa ambaye ana maradhi ya kifua kikuu, atafanya nini ili aweze kulinda walio kando yake wasiweze kuambukizwa maradhi haya? Njia zipi afuatilie?
Asante sana Lois. Mtu anapopata hii ugonjwa wa TB huwa tunamwelimisha pale hospitalini kwamba ni vizuri asikae pia karibu sana sana na jamii, kama vile Bernard alisema.
Naam. Naam.
Ya pili ni
Ajitenge kwa mfano, awe na chumba chake.
Labda pia anapokohoa aweze kutumia kitambaa ili asiweze kusambaa ule ugonjwa wa TB. So sana sana tunaelimisha na pia tunahusisha jamii
Naam.
ili pia jamii waweze kusupport ule mgonjwa na waweze pia kuchangia katika pia hao wenyewe wajizuie bila.
Sometimes love is sweet to her.
I know that we've only just met and...
When true love comes your way, it just takes a few minutes to recognize it.
And other times, it is so bitter that she can't recognize it.
No!
Get away from her! Let her go!
You killed him!
Guilt.
No, I didn't kill him, I swear! Get the van. We have to bring him to the hospital. Move faster! Whoever did this to your brother, I will make him pay for this.
evil,
I am a Garcia too, even though I don't have the same blood. You can believe what you want.
I don't want to be with you anymore.
Don't you realize that you are way too young for me?
Yes, but you feel the same way I do.
And where are they?
Natalia, be careful!
Why do you always go with the first one that sweet talks you?
I hate you, you good for nothing! Don't touch me!
Head over heels.
Head Over Heels in association with Nivea Nourishing Cocoa.
The triple layered care of Deep Moisture Serum, precious cocoa butter, and vitamin E enriches your skin for 48 hours. It's time to show off your best skin. Wear your skin with pride every time with Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion.
This is the greatest show. The London Marathon, 23rd April, live on NTV.
Anna.
Is jealous. She twists and manipulates. This isn't like her. This isn't the person I knew.
Listen, your brother's bride, Anna, is not so modest like what everybody else says. We'll see. I just met her. I won't judge her this early.
In grief and in joy, as husband and wife forever in God's grace?
I do.
I do.
Cascadia Apartments at Two Rivers Development in Nairobi with an Easter offer of 500,000 shillings discount. Price start from 9.2 million. Call us today on 0742 342 722 or text Cascadia to 22365.
Unisikie Bwana, unikaribie leo, sala zangu zote naelekeza kwako we Mungu.
To get Sala Zangu by Ilagosa wa Ilagosa, dial star 812 star 832 hash. Skiza na Nation.
In life, you could be eager to be employed or be self-employed. Either way, you do need the right skills. This is the point where Goodwall is essential to you. Goodwall is a professional social media platform that offers you earning and learning opportunities. It offers you great chances to grow in your career, learn new skills, showcase your existing skills, network with like-minded people, or get job opportunities. Nation Media Group, in partnership with Goodwall, aim at providing solutions to unemployed African youth, creating digital content that inspires young people to stretch themselves and get the right skills that are useful to employers and their peers. So, how can you be part of this? Every month, we'll give you a chance to win $150 through our monthly challenge. Anyone can participate. Just look out for the challenges on NTV Kenya's social media platforms. Join the challenge now.
It's been quite a journey from starting from the SME space and navigating my way into the corporate sector. As a woman, I've had instances where I have to compete with men, so I have to have double the information, double the preparation, double the quality of information that I give to customers, because at first they look at you and the customers, there's the stereotyping, whether can you really serve them, can you give them the solutions they're looking for. So I've had to read double than my male counterparts. I've had to research, I've had to consult much more to make sure that I have quality information that customers can trust, that I can give the solutions they're looking for. This year's theme, equity stands out a lot because women are not fighting for equality. Women are fighting for a chance to sit at the table, just like the men, where we get equal opportunity in terms of jobs, in terms of businesses, in terms of just creating and innovating.
Karibu tena mtazamaji wangu na kunradhi kwa hitilafu hiyo ya teknolojia, ndo mambo kazini hapa. Lakini hapa kaunti ya Uasin Gishu tuna fani ya kuwa ya riadha, fani ya riadha tuseme, na hivyo tumeweza kurejea mbio iwezekanavyo. Sasa wageni wangu, muda hunasi, lakini nataka kila mtu aweze kusema cha mwisho katika mtazamaji wetu kuhusiana na swala la kifua kikuu. Bernard, wewe nataka uzungumze na wale wamekata tamaa, wanasikia TB mtu anajua mwaka mmoja unusu sitaweza. Hili limefanyika, anakufa moyo.
Sasa mimi nitaambia wenzangu wasikufe, mtu asikufe moyo.
Naam.
Kila ugonjwa inatibika. Wanaitibu mpaka urudi vile ulikuwa. Juu hata mimi yangu sikujua naweza tibiwa, lakini walinitibu mpaka saa hizi nimerudi mtu, saa hii naweza fanya shughuli zangu. Sasa Mtu asife moyo.
Mhm.
Mtu akishaambiwa ako na TB afuate tu maagizo, atapata uponyaji mbele.
Mhm. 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 Bernard, awali uliniambia wewe kitu ambacho hukukumbana nacho ni unyanyapaa.
Asante.
Hakuna mtu alikudiscriminate pale nyumbani.
Yes.
Naomba washukuru familia yako na jamii kwa kuweza kujua kwamba hata mtu akiwa na TB tusimtenge, tumsaidie katika safari ya matibabu.
Yes. Hapo naye nilishukuru familia yangu na watoto wangu wote vile walinielewa, wakanichukua vile niko mpaka nikapata uhai.
Naam. Mhm. Mhm. Aha.
Nawarudishia shukrani kubwa.
Aha.
Asante.
Asante sana. Aha. Tukija kwako Bwana Charles. KEMRI wanasema wameweza kupata chanjo na kwa sasa inafanyiwa jaribio katika kaunti ya Siaya na Nairobi. Ni habari njema katika matibabu ya TB nchini.
Asante sana Lois. Najua kuna research mingi sana ambayo inaendelea dunia nzima, mojawapo ikikuwa hiyo ya KEMRI.
Naam. Mhm. Naam.
Najua experts wengi Lois wanapambana ili tuweze kuwa na vaccines mpya, madawa ambayo yatachukua hata muda mfupi ili mambo ya TB tuweze kumaliza kabisa.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Sana sana Lois, tena nilikuwa nataka niongeze kwamba
Naam.
mtu anapopata TB sugu, then hatuna kabisa ile dawa ya kuweza kumpa familia kuzuia.
Mhm. Aha.
So tunapoteza nafasi huo kwa ile TB sugu, tunapoteza nafasi huo.
Kwa ile TB sugu. Mhm. Mhm.
Lakini sana sana yale dawa ya kuweza kuzuia wale ambayo wanakaa pamoja na mgonjwa sana sana tuko nayo katika TB ya kawaida ambaye anasikia dawa ya kawaida.
Mhm. Naam. Aha. Mhm.
Na nafikiri Lois, kumalizia ni kusema kwamba TB ni ugonjwa ambayo inatibika.
Naam. Mhm.
Tungesihi watu huko mashinani, huko manyumbani, wanapopata dalili zote za TB, dalili za kukohoa, dalili ya kupata joto, dalili ya kupunguza uzito, kupata joto, kupata jasho usiku, hospitali zetu za serikali tuna vifaa vya kutosha ya kuweza kupitisha we katika ile screening ambaye na kuweza kukupima.
Mhm. Mhm. Naam. Naam. Mhm. Naam. Mhm. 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 Kupimwa ni unagharamika kama bima ya kitaifa ya afya NHIF inagharamika?
Serikali inagharamia Lois, kwa vile mambo ya kupima ugonjwa wa TB na hata matibabu ni ya bure kabisa, hakuna gharama yote kwa mgonjwa.
Naam. Mhm. Naam.
Na serikali pia Lois imeweza kuleta vifaa mapya ambayo tunaita Truenat, tunaita GeneXpert ambayo yako katika kila kaunti.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Katika kaunti yetu tuko na mashine haya ya matatu.
Mhm. Sasa hizo mashine ni za kupima ugonjwa wa TB.
Sasa hizo mashini Lois ni mashini nzuri kabisa ambayo kiwango ya kuweza kupata TB iko juu sana.
Mhm. Naam. Aha.
Aha. Na kwa vile haya mashine yako kila mahali Lois, ile kitu tumefanya ni kwamba kupitia serikali yetu ya Uasin Gishu tumeweza kupata watu ambayo tumewatrain ambayo wako na pikipiki na wamekuwa trained waweze kuchukua kohozi katika kila eneo la mahospitali zetu na kuweza pia kupeleka katika sites hizo ambayo yako na mashine nzuri.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Aha.
Aha. So ni kusema kwamba unapopata dalili za TB unaweza kupimwa katika hospitali ambayo uko karibu nayo.
Naam.
Lakini ikikuwa negative Lois,
Mhm. Asante. Mhm. Tukimalizia Charles, muda hunasi.
yes, okay, ikikuwa negative Lois, kuna hiyo nafasi ya kuweza pia kuchukua hiyo kohozi na tuweze kupeleka katika ile specialized site.
Aha. Aha. Naam. Asante sana Charles kwa wakati wako, tunashukuru. Bernard tunashukuru, tunakushabikia na tunakutakia kila la heri katika maisha yako ya kila siku. Mtazamaji wangu, nikitumai kwamba umeweza kujua mawili matatu kuhusiana na maradhi haya ya kifua kikuu. Kumbuka ugonjwa huu unaweza kuambukizwa kupitia hewa, hivyo basi ukiwa katika mazingira yako fanya jitihada kuhakikisha kwamba unaweza kujikinga kutokana na maradhi haya ambayo ni maradhi nambari 6 katika vifo vyote vinavyorekodiwa hapa nchini. Tunafunga virago katika NTV sasa, lakini baada ya dakika 2-3 tu tunarejea tena hapa studio za Eldoret katika habari za NTV adhuhuri.